OSTV kwa ajili yako.
Bwana, utaratibu wangu ambao nimejiwekea ni kukupa respect na kupigia saluti za nguvu za unyenyekevu ndani yake, kwa sababu wewe umekuwa mnyamwezi kinoma noma. Utaratibu unaofahamu na utaratibu siku zote waga unanyooka kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza pia, kutokana wewe umekuwa mdau wa kwanza kuiamini na kuifuatilia OSTV Tanzania kwa kila kitu. This time around tunasomana na kukutana tena kupitia OSTV Tanzania. So mchongo ambao unaendelea katika screen yako nafahamika kwa jina la Exclusive Interview. Wajibu wangu ni kuendelea kukukumbusha kama bado haujafanya kusubscribe, inabidi ufanye hivyo na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi ya wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, na kile kitu ambacho kitakuwa kinapandishwa kupitia OSTV Tanzania unasomana nacho kiroho safi kabisa. We ni mjanja, mimi nafahamu, ongeza ujanja wako, wasitue wajanja wengine waambie OSTV Tanzania kwa ajili yao. Kwa hiyo OSTV Tanzania kwa ajili yako. Mbele ya kamera anaitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter Das Maswag Name. Nyuma ya kamera anafahamika kwa jina la Director Faisal. Instagram, Facebook na Twitter tunasomeka kama OSTV TZ. Fanya kututafuta huko, mambo mengine yaendelee kiroho safi, au siwe? Nilikwambia tunapiga another exclusive interview na leo hii tuko blessed kabisa, tunapiga story na bidada kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi sana. Siku zote mbona mnapiga na jinsia ya me, yani jinsia ya kiume peke yake na vitu kama hizo. Sasa tukaona okay, sio kesi, kama ndani yake hamna deni, hakuna kesi tena. Leo hii tupo na bidada huyo hapa. Ni nani? Ana mishe gani? Kwa nini amekaa kupitia exclusive interview ya OSTV? Tulia hapo hapo, mengi zaidi utayafahamu. Bidada huyu, mambo shwari, kwema, mpendeza.
Poa, mambo? Kwema. Asante.
Kwa mtu ambaye labda akufahamu na natamani akufahamu, kwa sababu mimi nimesema tu tutakuwa na bidada, ila sijawaambia ni bidada gani. Mjitambulishe mwenyewe.
Okay, mimi naitwa Aurelia kwa majina ambayo yako kwenye vyeti vyangu naitwa Aurelia Paul Buva. Lakini kwa wanaonifahamu kimziki naitwa Lia au Lindiwe.
Okay. Bidada anafanya game ya music, ni msanii wa Bongo Flava, ana uwezo mkubwa sana yani, mengi utakuja kuyafahamu, niamini mimi, au siwe? Rasmi uliamua kufanya muziki ile official kabisa, mbali na ile kuanzianzia tu kuimba nyumbani na vitu kama hizo, ukasema ngoja mimi nianze kuingia hata studio rasmi. Ilikuwa mwaka gani?
Mziki nimeuanza mwaka 2014 nafikiri, kipindi ambacho nilikuwa nimetoka huku Mtwara nikaelekea chuo. Wakati niko kule St. Joseph Dar es Salaam, wakati niko semester ya kwanza, mwaka wa kwanza nafikiri, nikafikia likizo nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kuna mtu nikakutana naye akani inspire kufanya mziki. Kwa hiyo akanipa baadhi ya njia za mimi kuweza kufika sehemu. Kwa hapo ndo nilianza sasa rasmi kufanya mziki. Nikaanza kufanya mziki wa gospel taratibu taratibu na kurekodi na hivyo mpaka sasa hivi niko nafanya mziki. Yeah.
Bado unaendelea na chuo?
Yeah, bado niko naendelea na chuo, nafikiri niko mwaka wa mwisho sasa hivi.
Okay, kabla tujaendelea na masuala ya muziki, chuo kama mlistop hivi kuhusiana na ugonjwa huu hapa wa corona, alafu presida katuambia ni kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja, ni mwezi wa 6, vyuo viendelee, alafu wanafunzi wa sekondari na msingi kidogo watatulia. Wewe umepokeaje kurudi tena chuoni?
Kwa mimi nimeipokea vizuri kwa sababu tumekaa muda mrefu nyumbani. Unajua mtu ambaye alizoea kufanya harakati harakati huko chuo huko wapi, unavokuwa tu huko nyumbani sometimes unakuwa uko bored. Kwa hiyo mimi nimeichukulia vizuri, na actually kwa sisi ambao tunaenda kumaliza ni kwetu ilikuwa ina kama tunavuta muda pia. Kwa hiyo nimeona tu ni vizuri, ni bora turudi tukafanye mambo mengine ili kwamba maisha mengine yaendelee hivyo.
Corona bado ipo, japokuwa presida akasema vyuo vifunguliwe, tuendelee kuchukua tahadhari, si ndio? Wewe sasa unarudi tena chuoni, wanafunzi kibao na mazingira ya mkusanyiko yataendelea kimasomo zaidi, au sio? Umejipangaje wakati unarudi kupiga masomo, lakini pia uchukue tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu hapa wa COVID-19?
Kujipanga ni kwamba tu watu, yani amini kwa mimi au na wengine pia, unaendelea tu kujilinda.
Sio kwa sababu amesema tuingie vyuoni basi ni kwamba corona imeisha, hapana. Ni kwamba tuendelee kujilinda, kama ni kuvaa barakoa, kama ni kunawa na kupaka sanitizers hizo. Kwa hiyo tufanye vitu vya namna hiyo ili kwamba tuendelee kujilinda, na hasa wale ambao wenye magonjwa ambao ni rahisi kudhulika na corona. Kwa hiyo mimi nafikiria tuendelee tu kujilinda, na pia hata mimi nitajilinda pia.
Okay, sawa, umetisha bidada. Sasa tunaiweka corona pembeni kidogo kwa sababu tahadhari zinaendelea kuchukuliwa, au sio? So turudi katika game yako ya music. Ukaanza kuingia studio, ukaanza na gospel na vitu kama hivyo. Sasa ilikuwaje gospel kama umeisogeza sasa hivi watu ambao tunakufuatilia tumekujua katika muziki wa Bongo Flava?
Kwa kipindi hicho nilianza kufanya gospel kwa sababu kwanza nilikuwa mwoga. Unajua kutoka kufanya mziki kwenye naamini gospel, afu gospel yenyewe ambayo mimi nilikuwa nafanya ni gospel ile ya kanisani. Yaani kwamba sio nilikuwa na record labda nafanya nini. Kwa hiyo nikafika hatua nikaanza kurekodi, lakini pia baadaye nikaona okay, naweza kutumia kipaji changu au Mungu alichonipa kufanya vitu vingine zaidi. Kwa hiyo nikajaribu, na safari yangu ya kuanza kufanya Bongo Flava nilianzia kwa msanii mmoja wa uchekeshaji anaitwa Mkwere. Mkwere alinichukua akaniweka kwenye bendi yake. Kipindi hicho alikuwa na band. Kwa hiyo nilianza kufanya pale kazi na Mkwere. Mkwere akaona nina uwezo, akanichukua akanipeleka Mazuri Record, nikafanya ngoma moja pale. Lakini bahati mbaya wakati tuko kwenye harakati za kuitoa tukawa tumepishana kidogo, kwa hiyo tukashindwa kuendelea. Kwa hiyo hapo ndo nilianza rasmi kufanya mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi nafanya.
Mpaka sasa hivi tunaendelea, au sio? Okay. Unaendelea kufanya muziki, unaendelea na kitabu. Unajigawa vipi sasa mambo kote yawe sawa? Yaani muziki unyooke lakini pia kitabu kinyooke.
Ni ngumu sana, sio rahisi. Yaani unajua mziki kwanza, ukitaka kufanya mziki ni lazima ujitoe mwenyewe. Yaani ni ngumu kwa sababu unatakiwa sometimes ukeshe, na kukesha kwenyewe unakesha unafanya mziki, na pia unatakiwa kukesha kusoma. Kwa hiyo ni ngumu, lakini kwa mimi najigawa. Kuna wakati ambao labda weekend nafanya kazi zangu za mziki, na nikiwa siku za katikati ya wiki nakuwa niko chuoni. Mara nyingi mimi sifanyi mziki wa Bongo Flava peke yake, lakini pia nafanyaga na band na karaoke, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi ni weekend ndo nafanyaga mambo yangu ya mziki yote.
Hongera sana. Tangu tumeanza game rasmi mpaka hapa tulipokuwa, kuna faida yoyote chochote ambacho positive tumekipata kupitia muziki ambao unaofanya?
Yeah, nimeona faida kwa sababu kwanza mziki umenifanya nimejuana na watu wengi ambao kiukweli sio rahisi mtu kumfikia, lakini mimi nakaa nao na napiga nao story, tuna share mambo mawili matatu. Kwa hiyo pia hiyo ni faida kwangu, lakini nyingine ni inaniingizia kipato kwa namna moja au nyingine, kwa sababu weekend huwaga nafanya band na pia sometimes na host karaoke na hivyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inanisaidia mimi kupata mahitaji yangu ya hapa na pale, japokuwa sio kiivo sana, lakini at least inanifanya naishi.
Sawa, kuna changamoto kwa kila kazi, yani kazi yoyote lazima iwe na changamoto. Lakini nasikia kwamba changamoto inakuwa kubwa sana kwa watoto wa kike ambao mnafanya kazi za sanaa. Yani changamoto zimekuwa kubwa, kutongozwa, kumaliza kazi usiku, kurudi nyumbani, kukabwa, yani changamoto zimekuwa kubwa sana. Kwa upande wako wewe, changamoto kubwa sana ni ipi katika kazi yako ya muziki?
Changamoto ambayo mimi nimewahi kukutana nayo hasa ni kwa kwanza familia yangu kunielewa kwamba natamani kufanya kitu gani. Unajua mzazi kumwachia mtoto anaenda anafanya kazi za usiku sometimes inakuwa ngumu kukuelewa. Kwa moja ya changamoto ni hiyo, lakini pia changamoto nyingine ni kama hivyo kwamba unakesha usiku, na mara nyingi wanaokesha studio ni wanaume unajua, lakini wewe ni mtoto wa kike, kwa hiyo kujilinda na kujihifadhi kwamba usikutane na mambo kama hayo pia ni ngumu. Hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo, lakini mimi namshukuru Mungu amenisaidia. Hata watu ambao nafanya nao kazi ni watu ambao tunaheshimiana sana. Kwa mwisho wa siku unakuta na inanisaidia kujilinda hata mimi mwenyewe na niko safe mpaka sasa hivi.
Haujakutana na vikwazo vile labda radio presenter unampelekea kazi anatanguliza masuala ya mapenzi, au producer unataka kurekodi analeta mambo ya mapenzi, alafu ukimkatalia inakuwa ngumu katika kazi zako?
Hayo mambo ni yapo. Nakumbuka wakati nasambaza ngoma yangu ya kwanza Doa, kuna presenter mmoja akaniambia, mdogo wangu, tatizo lako ni kwamba hujajiachia kwenye mziki. Yaani na ni presenter wa radio kubwa tu. Akaniambia, mdogo wangu, tatizo hujajiachia kwenye mziki. Lakini mimi sikumuelewa sijajiachia kwa namna gani, kwa sababu mimi nikiwa nafanya kazi na mtu ninaweka kazi mbele na sio kuanza kuwaza mambo mengine. Maybe aliniambia hivyo, lakini sio wote, wengine ni wako strict na kazi zao. Kwa hiyo ni ngumu sometimes, lakini tunaendelea hivyo hivyo, tunapambana.
Moja kati ya maproducers wakali sana, nikikwambia unitajie 10 hapa Bongo, nitashangaa usiponitajia mtu mmoja anafahamika kwa jina la Mesen Selekta. Anafanya aina tofauti tofauti ya muziki kutokea The Fatality Music pale, au sio? Sijajua kama sasa hivi studio yake ameibadilisha jina au imebakia hiyo The Fatality. Nasikia bana umeshawahi kuwa under control au chini ya lebo ya Mesen Selekta. Hii ni kweli?
Yeah, ni kweli nilikuwepo pale kwa almost 3 years, nimekaa pale TS Gang. Tulikuwa tuna plani za kufanya vitu vingi, lakini bahati mbaya, unajua kila kitu kina mipango na Mungu mwenyewe anaweka mkono wake. Kwa hiyo nafikiria haikuwa mipango ya Mungu kutoka kwa kutumia mkono wake, lakini still tuko in touch. Ni kaka yangu, nimekaa naye muda mrefu, amenisaidia vitu vingi. Yeah, hivyo.
Tunatamani kujua ni connection ilikuwaje katika mizunguko yako mpaka Mesen Selekta huyu hapa akaamini uwezo wako akaamua akusaini kupitia record label yake na ukawa moja kati ya vijana ambao anawasimamia. Ilikuwaje sasa?
Okay. Wakati nimeanza nilikutana na Mkwere wakati tumetoka ile kwa Mazuu na nini. Kwa hiyo nikaa niko na demo yangu kwenye simu. Kwa hiyo kilichotokea, nilikutana na kaka mmoja anaitwa Mr English. Yeye alinisaidia akanipa namba. Kwanza nilianza kukutana na Dully Sykes. Nikaenda kwa Dully Sykes, nikakaa kwa Dully Sykes kwa muda. Kipindi kile alikuwa ametoa ngoma yake, sikumbuki ni ngoma gani, lakini ilikuwa ni hit sana. Kwa hiyo alikuwa anafanya interview nyingi pamoja na shows nyingi. Kwa hiyo tukashindwa kukaa pamoja na kufanya mambo mengi. Kwa hiyo wakati ule niko na Dully Sykes pia nilikuwa niko namtumia nyimbo zangu Mensen. Kwa hiyo nikamtumia mara ya kwanza, akaniambia bwana, unajua tulikuwa na Ruby hapa. Kwa hiyo Ruby ameondoka, ametuvunja moyo, unajua kwa sasa hivi hatuwezi kuchukua msichana mwingine. Kwa hiyo tukiwa tayari tutakutafuta. Lakini mimi sikukata tamaa, unajua. Nikasema kama ipo itakuwepo tu. Kwa hiyo nilichokifanya nikawa naendelea kumcheki na mcheki na mcheki. Mwisho wa siku alinipigia kwa namba ngeni, lakini sikuipokea simu yake. Kwa siku nilipopokea akaniambia, mdogo wangu vipi, mbona nakutafuta kwa namba fulani hivi unipokelee? Nikamwambia bwana bro, mimi sikujua kama ni wewe. Kwa akanielekeza niende studio, na hapo ndo tulianza kufanya kazi na Mensen. Nikakaa naye tukafanya ngoma kadhaa kadhaa, lakini mwisho wa siku hazikutoka kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu kuzisema kwa sasa. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi haufanyi kazi na Mesen Selekta?
Siwezi nikasema sifanyi naye kazi kwa sababu bado ni kaka yangu. Yaani nina uwezo hata wa kumwambia bwana bro, mimi na shida 1 2 3 akanisaidia. Ni kwamba tu kila mtu yani si nisemeje? Yaani kwamba kwa sasa nimetoka niko sehemu nyingine, lakini ni mtu ambaye nina uwezo wa kumfuata nikamwambia matatizo yangu akanisaidia. Kwa hiyo siwezi nikasema hatufanyi kazi, ni mtu ambaye ni kama kaka yangu na zaidi ya kaka, kwa hiyo nafanya naye tu kazi.
Okay, sawa. Kuna wimbo mmoja hivyo wa Bidada kutokea hapa hapa Bongo TZ Tanzania, upande wa Bongo Flava. By the way aliuachia do na ilikuwa hit song sana. Wewe ulifanya cover. Ni Nandy eh?
Yeah, ni Nandy.
Na Nandy akakuposti pia, yani ali appreciate kitu ambacho wewe ulichokifanya. Ilikuletea faida yoyote katika kazi zako?
Yeah, iliniletea faida kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna maproducer ambao baada ya pale walinitafuta tufanye kazi. Wakaniambia tumekusikia umefanya cover 1 2 3, kwa hiyo tunaweza kufanya kazi. Na hiyo ilinifanya hata nikimpelekea producer nikamwambia bana, mimi nilifanya cover hii, inakuwa rahisi yeye kunifanyia nyimbo, kwa sababu mimi namshukuru Mungu toka nimeanza kufanya mziki mpaka sasa hivi sijawahi kulipa pesa. Yaani nikalipa pesa nikafanya ngoma. Mara nyingi ninasaidiwa na kaka zangu, maproducer wengi sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo iliniletea impact kwa kweli.
Okay, labda na Nandy alishawahi kukutafuta wewe au wewe kumtafuta yeye ili connection iwe kubwa sana?
Hapana, hatujawahi kutafutana kwa namna hiyo, lakini tuliishia tu Instagram, unajua. Haya alivyoposti basi tukaishia hapo. Na sikuwahi kufikiria kumtafuta kwa namna hiyo. Mimi naamini kwenye fate. Unajua kama ni Mungu atapenda tukutane kwa namna moja au nyingine, tutakutana tu. Yeah.
Kuna wasichana wengine ambao wewe unawafahamu ni underground, bado hawajajulikana sana, wasanii yani wa kike wenzako ambao wewe uko nao na connection, yani mnafahamiana?
Yeah, wapo wengi, wakina Chima, wakina Melissa, tunafahamiana.
Melissa Michael?
I don't know, lakini ninachofahamu ni anaitwa Melissa wa THT.
Basi itakuwa sie. Sawa. Kuna mwanamuziki mmoja naye anaitwa Melissa, nafahamiana naye wa kike. So swali langu ni kwamba kitu gani ambacho kinasababisha wasanii wa kike kwenye game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop au muziki kwa ujumla inakuwa idadi ni ndogo, yani wadada wanakuwa wachache tofauti na wavulana? Tatizo ni nini?
Mimi nafikiria tatizo ni kwamba kwa wasanii wa kike wanakutana na changamoto nyingi. Na unajua Waswahili wanasema mziki ni ushetani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanashindwa kuhimili ile mikiki mikiki na wanaamua tu ku give up, unajua. Mimi nahisi hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu unapofanya mziki ni lazima ujitoe. Ujitoe wewe, yani unatakiwa ujitoe, usiogope. Kwa sababu familia inaweza ikakukataa, inaweza ikakusema vibaya, watu wanaweza kukuona kama unafanya uhuni na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni wako wachache, kwa sababu kuhimili mikiki inakuwa ni ngumu, kwa sababu mwanaume anaweza kuhimili akasema mimi natoka tunaenda kukaa studio, unaelewa? Lakini mtoto wa kike akiambiwa na wazazi kwamba maybe toka nyumbani utaenda utajua utakakoishi, inakuwa ni ngumu kwake kuhimili lile. Kwa hiyo unakuta ana give up, anaacha. Nafikiri hilo ndo linasababisha.
For sure kabisa kitu ambacho unachokisema, kwa sababu mimi pia naona nazunguka zunguka studio na vitu kama hivyo. Okay, sasa kwanza before sijakuuliza kwamba nini kifanyike ili kuongeza idadi, nataka nikuulize swali moja bwana. Muziki unaendelea nao na nimesikia kwamba familia yako wewe ni ya dini sana na vitu kama hivyo. Vipi sasa hivi wameamua tu kukuachia uendelee na hii kazi yako?
Bado naendelea kuwa convince, maana sio kitu rahisi. Kwa sababu mimi nimetokea familia ya kilokole naweza nikasema. Kwa hiyo ni ngumu sana kunielewa na sio rahisi, sio kwamba nitaelewesha kwa nyimbo moja au mbili au tatu. Ni lazima waone kwanza unafanikiwa na kile kitu unafanya. Kwa hiyo bado naendelea kwa convince, at least kidogo wameanza kunielewa, lakini sio kiivo. Ila naamini Mungu atafungua njia tu someday.
Mambo yataenda sawa au si eh? Sawa. Sasa nini kifanyike ili kuongeza idadi kubwa ya wadada katika game ya Bongo Flava na aina nyingine za muziki?
Mimi nafikiria cha kufanyika ni kwanza support. Unajua kwa sisi wasichana kwanza ukianza kumtafuta mtu, kwa mfano ma producer, ukaanza wewe kaka nisaidie 1 2 3. Sometimes mwenyewe unajisikia kama vile unakuwa unamsumbua mtu, unajua. Lakini wenyewe wawe willing kusaidia watu. Yaani wasione kwamba labda ni wa kike watumie advantage ya kufanya vitu vingine. Kwa hilo litasaidia kuongeza watu, na pia wasichana wenyewe wasiogope. Unajua kama mimi sikuogopa kwamba maybe sijui nisifanye hiki, sijui nisifanye hivi, hapana. Mimi niliamua mimi mwenyewe na nilitafuta connection mwenyewe. Sometimes nilikuwa naonekana kama vile nafanya vitu vya ajabu, lakini nilipambana. Kwa hiyo ni lazima upambane ili kwamba ufike unapopataka.
Ile kauli ambayo inasema semwa kwamba wasanii wa kike wana tabia ya kutokupeana support wenyewe kwa wenyewe, yani hawapendani, pia inasababisha game yenu inakuwa ngumu. Hivi kuna ukweli?
Sina uhakika, lakini kuna ukweli kidogo ndani yake. Ukiangalia wasanii wengi wa kike hata kuposti cover ya mwingine ni ngumu. Kwanza wanawake kwa wanawake tu kupendana sometimes inakuwa ni shida. Sio tu kwa wasanii, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Yaani ukute labda ni rafiki yako au sijui nani, lakini eti msichana aje akusupport msichana mwenzie ni ngumu sana. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilisha mindset zetu, tujue kwamba tunahitaji kusapotiana.
Nafikiri hiyo itatusogeza kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine.
Okay, sawa. Nafikiri mabidada kuna ujumbe mumeupata hapo kutoka kwa bidada hapo. Support inahitajika hata kwenye maisha ya kawaida, mbali ya hao ambao wanafanya sanaa. Kwenye maisha ya kawaida tu mambo yawe sawa kiroho safi. Mbona sisi tunaweza watoto wa kiume, nyie mnashindwa nini? Support inahitajika. Bana, hii inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania, Mohawa Hunter mbele ya kamera, director anafahamika kwa jina la Faisal Gausie, ndo director ambaye anasimamia mchongo. Hapa sehemu ambapo tumekaa tuna relax, stories zinaendelea hapa, naitwa Chimo Beat. Washikaji wametudhamini hapa location, mambo yanaenda kiroho safi. OSTV kwa ajili yako. Bidada, narudi tena kwako. Tunamuona bidada ambaye anafanya game ya Bongo Flava, anaitwa Nandy. Yupo kwenye mahusiano na Billnass, msanii mwenzake. Tukienda Unyamwezini state kule, kuna bidada anaitwa Beyonce, yupo kwenye mahusiano na msanii mwenzake Jay-Z. Afu kazi zinaendelea, maisha yanaenda. Hivi kuna faida yoyote mfano kama wewe yani msanii, mpenzi wako akiwa msanii pia kuna faida katika kazi yani?
Sijui niliongelee vipi, lakini faida inaweza ikakuwepo, si niseme ikawepo, lakini faida pia inaweza isiwepo, kwa sababu kuwa wote kwenye career moja maana yake ni kwamba ni vizuri mtakuwa mnaelewana. Ukisema unatoka unaenda studio, mtu atakuwa anaelewa ni kweli kwamba unatakiwa kwenda studio, unajua. Ila ukiwa na mtu ambaye hafahamu hivyo vitu, sometimes anakuwa ni mgumu kukuelewa kwa sababu haelewi harakati za mziki zinakuwaje. Kwa hiyo kuna faida, lakini hasara ni zipo kwa sababu huyu atakuwa anapanda juu, huyu anashuka. Sometimes mtakuwa mnasema kwa nini huyu apande huyu ashuke? Unajua sio wote wenye roho ya kufungua kwamba okay huyu apande apande tu. Kwa hiyo sometimes kuna faida na hakuna faida, mimi naona.
Okay, sasa kuna mbea mmoja akaniambia huyo bidada huyo shemeji naye pia ni msanii.
Mimi kusema kweli sipendagi kuzungumzia my personal life. Huwaga napenda kuweka mambo yangu huko, ila niongelee muziki zaidi.
Private.
Lakini siwezi kukataa. Unajua hakuna mtu ambaye anaishi bila mtu behind, unajua eh? Lazima awepo mtu behind ambaye anakusupport kwenye kazi zako, sio manager, sio bosi, lakini yupo ambaye ukipata matatizo lazima mkimbilie, ulie, ufanyeje hivyo. Kwa hiyo siwezi nikazungumza kwamba hakuna, lakini pia siwezi kuweka wazi maisha yangu.
Swali la moja tu la mwisho hapo hapo, sasa jamaa mchango wake upo vipi katika game yako yani? Swali gumu.
Swali gumu sana, lakini kusema kweli ni ana mchango mkubwa sana. Ana mchango mkubwa. Nimeona akinisaidia. Unajua ni mtu fulani ambaye hana roho ya kwa nini. Yaani ni mtu ambaye anafungua sana. Hata nilivyotoa Doa amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Doa ilienda kwa sababu yake. Ya, watu waliposti sana lakini ni kwa sababu yake. Niliona utofauti nilivyotoa Doa na nilivyotoa Zuzu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yake yeye, amenisaidia sana.
Okay. Faida hiyo. Sawa. Sasa hivi bana game imechangamka, platform zimekuwa nyingi sana, YouTube, iTunes na sehemu kaa hizo. Unaweza ukasogeza kazi yako alafu ukaendelea kusambaa na watu wakakufahamu kwa sababu itakuwa inawafikia kirahisi. Tupo katika teknolojia na utandawazi ndio ambao una make headline dunia mzima, au sio? Kwa upande wako wewe, mikakati ya kufanya videos za ngoma zako imekaaje? Kwa sababu unalalamikiwa bana, sio mtoaji wa videos na vitu kaa hizo. Wewe unaachia tu audio inaenda, video kimya. Tatizo ni nini?
Nianzie kwenye Doa. Doa tulikuwa tuko kwenye mipango ya kufanya video, lakini sasa wakati tunataka tu kufanya video, management yangu niliokuwepo kipindi kile wenyewe walishindwa kuelewana, kwa hiyo wakamwagikana. Kwa hiyo tukashindwa kufanya video. Na pia nilivyorudi kwenye management yangu ya mwanzo, wakaniambia kwamba hawezi kuendelea na Doa sasa, inabidi tutoe nyimbo nyingine. Na pia tulivyotoa ile nyimbo, nilipata maradhi kidogo, nikaugua kama miezi 6 hivi. Kwa hiyo mpaka nilivyorudi kukaa sawa, ikawa tumeshindwa kufanya video. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye harakati ambazo nitaachia ngoma ambayo iko na video kabisa.
Okay.
Kwa sasa hivi kuna management ambayo unafanya nayo kazi au ni wewe mwenyewe tuna support za kawaida?
Siwezi nikasema iko management, lakini niko na manager. Yeah, manager wangu ni manager Defighter ambaye ni manager wa Marioo pia. Yeah, yeye ndo anasimamiaga kazi zangu na anasimamia mpaka sasa, hata akaunti zangu yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo sina bosi ambaye anawekeza hela kwangu, lakini nina manager ambaye ananisaidia kwa namna moja au nyingine, tunasogeza mziki mbele.
Kwa tutarajia hapo siku yoyote ngoma kati yako wewe na Marioo, kwa sababu meneja wenu si mmoja.
Sio kweli, kwa sababu Marioo ana mabosi wake pia. Unajua eh? Kwa hiyo kufanya naye kazi maana yake ni lazima mkae chini muone mnafanyaje kazi. Ila mimi naamini ipo siku. Yeah, ipo siku tutafanya kazi na itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ana uwezo mkubwa. Yeah, na ukikutana na mtu mwenye uwezo mkubwa kama yule ni lazima na wewe ujitahidi kidogo ili kwamba muende sawa. Okay.
Kazi zako waga unaandika wewe mwenyewe au kuna mtu anakuandikia alafu wewe ndo una rekodi tu? Bidada Nandy waga anatuambia yeye anaandikiwa alafu yeye anafanya kazi na midundo inaenda. Kwa upande wako wewe vipi? Unaandika mwenyewe au
Zipo kazi ambazo naandika mwenyewe na zipo kazi ambazo naandikiwa. Kwa mfano kama nyimbo yangu ya kwanza Doa niliandika mwenyewe, lakini Zuzu niliandikiwa. Yeah, kwa hiyo zipo kazi ambazo naandika mwenyewe na zipo kazi ambazo naandikiwa.
kwa mtu ambaye sasa hivi anakuangalia labda anatamani sasa kuona kazi zako au kusikiliza kazi zako, labda hajawahi kukutana na kazi zako, apite njia zipi? Yani labda Instagram wapi, ngoma anapata vipi?
Kwa sasa ambaye anifahamu Instagram natumia Amlindiwe, YouTube natumia Lindiwe. Kwa hiyo akiingia Lindiwe, Zuzu ataisikia Zuzu, na pia Instagram atapata update zangu kwa amlindiwe underscore underscore zinakuwa mbili.
Msanii gani wa Bongo Flava wa kiume, msanii gani wa Bongo Flava wa kike ambaye unatamani kufanya nao kazi, au hata wa hip hop lakini wawe wa Bongo?
Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote, lakini hasa hasa msanii ambaye natamani kufanya naye kazi wa kiume ni Harmonize. Kwa sababu Harmonize ni mtu fulani ambaye anatokea Mtwara. Nafikiri tunaweza kufanya kolabo nzuri sana. Na kwa wasanii wa kike natamani kufanya kazi na Vanessa. Sababu Vanessa ni msanii mkubwa, unajua, ukifanya naye kazi manake itajulikana na watu wengi zaidi. Sio kwamba wengine sio wakubwa, lakini kila mtu ana favorite, unajua eh? Yeah, my favorite is Vanessa, na nafikiri one day Mungu atafanya pia.
Amen. Kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu, au sio? Watu tunaishi kwa mikakati na mipango. Kuna mipango mingine inabidi watu waijue, mingine haitakiwi wasijue, sijui akaleta husda, mambo yakawa yameayusha. Labda mikakati yako baada ya muda kadhaa unajiona wapi? Yani kama mambo yatanyooka, ni barabara itakuwa nyeupe.
Mimi najiona mbali sana. Najiona mbali sana kwa sababu sijui kwa nini, lakini kwa hapa tu nilipofika pia namshukuru Mungu, unajua. Kwa hiyo kama nitakaza, mimi nafikiri kwa sio muda mrefu kutoka sasa nitakuwa nimefika, nimesogea mahali. Kwa hiyo najiona mbali sana na nafikiri niko kwenye harakati za kupambana zaidi kutoka hapa nilipo mpaka huko mbele zaidi.
Okay. Mimi nafikiri tumalizie tu lolote lile la kushare na sisi ambalo kama tumesahau kuulizana hapa ni kitu gani wakati tunamalizia interview yetu.
Okay. La mwisho mimi nafikiri ni washauri hasa wasanii wa Mtwara na hasa wa kike kama wapo, au kama hawapo wa kike basi wa kiume pia. Ni washauri kwanza wasivunjike moyo, unajua. Game ya Mtwara sio ngumu sana, lakini pia sio rahisi, na hawajawa serious mimi nahisi kufanya mziki. Kama watakuwa serious maana yake watatoka hapo watafika sehemu nyingine nzuri tu. Na pia media zisaidie watu. Najua ili msanii akue ni lazima awe anaongelewa ongelewa, unajua.
Watu wamsikie, sio mpaka apeleke ngoma ndo ngoma zake zipigwe au ndo apate interview. No, waweke ile tendency ya kuwa wanafanyia watu interview, wana ile airtime yani. Ya, kama atajulikana kusini, maana yake ngoma itasogea, itasogea, mwisho wa siku hata media za kubwa zinazosikika Tanzania nzima zitaisikia. Kwa mimi nafikiri media zinahitaji kusaidia watu pia, hilo tu.
Kama tunavyofanya OSTV Tanzania, au sie kwa ajili yako. Hivi bidada, swali moja la kumalizia. Hivi ni kweli kwamba game ukiwa unafanyia mkoani unafeli, inabidi uende Dar es Salaam, wenyewe wanasema njia panda ya Ulaya, pale ndo inabidi utoboe. Ukitaka kufanikiwa kweli kimuziki inabidi uende Dar, ni kweli?
Mimi naona sio kweli. Mimi nafikiri ni nguvu yako tu mwenyewe. Unajua, unaweza ukawepo pale na pia usifanikiwe vile vile. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nimekaa TS Gang kwa muda sana, lakini sikuweza hata kutoa ngoma moja. Unanielewa? Maana yake sio kukaa na watu karibu, yani kwamba unajuana na maproducer wakubwa au watu wakubwa ndio watakusaidia wewe kutoboa. Means popote ulipo ukitia effort zako unaweza kunini? Unaweza kufanikiwa. Kwa mfano, kuna ile ngoma ya I don't know inaitwaje, lakini nafikiri Kagonge, kitu kama hicho. Kagonge ilianza kufanya vizuri Mbeya. Watu wakaisikia Mbeya, ma DJ wakaichukua kutoka Mbeya. Unaelewa? Maana yake ni kwamba hata kusini watu wanaweza kufanya, hata kokote mtu unaweza kufanya, ila tu support ya watu. Kwa hiyo tunaweza, sio lazima twende Dar es Salaam, sio lazima, mimi naona.
Okay. Nikagongea au sie watu wengi sana wakajua da jamani Mkenya nini na vitu kaa hizo. Eh bana, mimi nashukuru sana kwa time yako bidada.
Asante sana.
Okay. Kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania tumekamilisha leo hii kwa mara ya kwanza tumepiga exclusive na bidada, amenyoosha sehemu ambayo imepinda. I hope kuna kitu ambacho umekipata. Big respect to you ambaye unaendelea kuenjoy kuangalia hii hapa OSTV Tanzania, lakini naendelea kukusisitiza usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, lakini pia wastua maraia wengine waambie OSTV Tanzania kwa ajili yako, na ndo mchongo ambao unatoa platform kwa wana wote. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Moha wa Hunter. Big shout out sana kwa director ambaye yupo nyuma na amenyoosha umchongo mpaka umekamilika, anaitwa Director Faisal. Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ. Limeisha kwa leo, till next time. Bye bye. Comment ni muhimu, idondosha hapo chini. I'm out.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.